Kama Raila angekuwa ni mtu wa kununuliwa, he would be one of the biggest millionaires in this country. But because he stood by his word, he was never corrupt, na amekufa as a clean person, kwa maana hakukula mali ya watu. Tumekuwa na mshtuko mkubwa sana tangu jana tuliposikia tu huyu mzee wetu ameenda, nchi yote ilishtuka, kwa maana yeye ni mzee ambaye anajulikana kwa kupigania wanyonge, na amepigania nchi hii maisha yake yote. Tangu atoke university hajafanya kazi ya mshahara, alikuwa mtu wa kupigania wananchi tu, na najua kazi ya wananchi hayana malipo yoyote, na yeye alijitokesha. Hii demokrasi ambayo siku hizi mnaona, ambayo watu wanaongea vile wanataka, wanaongea ovyo ovyo, mpaka hata wanajibu president, ni yeye ameleta, na hakuleta kwa uzuri ama kwa rahisi. Amefungwa muda mrefu, kila mara akipigania hii, amejaribu sana maisha yake yote. Lakini mimi ningeomba tu Kenya hii, hasa wale watu ambao wako katika serikali, lazima wajitokeshe, wapigane na ufisadi. Hata ukisema unataka kujenga, hata ukisema nchi hii tunataka iwe nchi ya maana ikompiti zile zingine za ng'ambo, kama ufisadi bado uko, hakuna mahali tunaenda. Na unajua ni kitu moja ambayo nataka kuambia wale walimaliza ufisadi, kwa maana ukipatikana kama umefanya ufisadi unanyongwa, unapigwa risasi. Ndio maana watu waliogopa ikakwisha. Lakini hapa kama tunacheza cheza sisi, kwa hasa nyinyi vijana, sisi miaka yetu imekwisha. Unaona sasa Raila rika yangu is 80 ameenda, hata mimi niko njiani tu, lakini tuna shida, kwa maana ukikumbuka vile watoto wako na wajukuu wako wataweza kukaa na nyinyi pia, itakuwa shida kubwa. Kwa hivyo wale watu ambao wako katika ofisi, nawaomba wacheni ufisadi. Unajua pesa ya wizi hata wewe mwenyewe unaificha, utaki hata bibi yako hajue imewekwa wapi, kwa maana bibi akijua, ukimchuna kidogo atasema. Kwa hivyo ukikufa inapotea yote. Tafadhalini, stop this corruption and this country will prosper within a year or two. Eh? Because maybe you are, what do you need money for? Mimi saa hii hata 1,000 ukinipa simalizi. Ile ugali inaingia hapa na mboga, siwezi kukula 1,000. Sasa hii mabilioni ambayo watu wanalilia watafanyia kazi gani? Na tumeona watu viongozi ambao wamekula nchi zote, wakikufa watoto wao wanahangaika because walikuwa wameficha hiyo pesa, haionekani, wanatembea kwa mabank, haijulikani. So you are just denying genuine Kenyans their livelihood by stealing from them and hiding the money. Please let us stop corruption. Hiyo ndio kitu moja ambayo Raila alikuwa anapigania. Na ukisema wewe unaona na unasema Raila alifanya kazi mzuri, tafadhali tuache ufisadi na itatusaidia zaidi kuliko Mimi nilikuwa bunge hii ninatembea freely, sina hata askari, kwa maana sijakula kitu cha mtu, sijanyang'anya mtu bibi yake bado. Kwa hivyo mimi sina shida na mtu yoyote. I'm a free person, ninatembea tu kwa street, hakuna mtu ananisumbua, kwa maana ile mtu ambaye anaweza ule ambaye ana shida ananiomba mzee nisaidie 1,000 au 100, hiyo tu. Lakini mtu wa kushika mimi singo, mimi sina deni ya mtu na sitaki tena, because these things you have seen them. Unakufa unawacha hapo. Kama Raila angekuwa ni mtu wa kununuliwa, he would be one of the biggest millionaires in this country. But because he stood by his word, he was never corrupt, Na amekufa as a clean person, kwa maana hakukula mali ya watu. Kwa hivyo tafadhalini, mimi tu hiyo tu ndio nawaomba, na naomba wale wafanyakazi wote ambao wako katika serikali, because it is, if you are serious in wherever you are given, if you are serious in your ministry or your department and you are protecting this country and you are fighting against corruption, wale wadogo hawawezi kukula. Lakini kama umepewa kazi, wewe ndio number one kukula, si hata mdogo atakula. Kwa hivyo mtamaliza nchi. Asanteni sana, sina maneno.
Mheshimiwa Gumo, labda ukihudumu kama mbunge wa Westlands uliweza kuhudumu na Raila Odinga akiwa mbunge wa Lang'ata. Ni nini unamkumbuka kuhusu labda mkiwa pale bungeni?
Raila alikuwa mtu wa watu, alikuwa mtu ambaye anasikia maslahi ya watu. Unajua kuna watu wengine, Raila alikuwa hata akiwa na kitu kidogo anakula na watu. Mnakumbuka hata siku moja alisema hata nisipopata president nitaenda kukula kukaa Kibera nikule mandazi na chai na watu wangu. Ndiye alikuwa mtu ambaye hakukuwa na tamaa. Alikuwa mtu ambaye alikuwa na freedom yake. Na ndio unaona hata Kibera hata mpaka juzi alikuwa anatembea tu freely. Yeye hakukuwa mtu wa kujionyesha. Hata siku zile alikuwa prime minister, watu walikuwa wanaingia kwa ofisi yake vile wanataka. Yeye sio mtu ambaye anajiwekelea ukubwa, eh? Kama watu wengine ambao ukiona akipata nafasi kidogo hata viatu anasema ati amenunua viatu ya sijui, na yote inakanyaga mafi tu, hata ile ya mamilioni. Same place, ukiingia choo inaingia tu kwa ile choo. Ukishindwa hapa barabarani hakuna choo ya maji, utaingia mahali popote ya mashimo. Sisi unajua tumezaliwa hapa Kaloleni, tumezoea zile choo za ndoo. Watoto wengine wakiwa wamefika pale, na wewe pia unaanzia hapa. Kwa hivyo Raila alikuwa mtu ambaye alikuwa hajipendi, alikuwa anapenda watu wake, and you can see the reaction. Watu ambaye wamereact sana sana kwa kifo cha Raila are small people. Watu wadogo wadogo ndio wanakasirika zaidi, ndio wanalia zaidi. You have seen what has happened to the airport. Hakuna watu wakubwa ambayo wanafinyana huko. Small people. That means the man was loved genuinely. Genuinely, hapana ile ya kununua.
Nani atawapigania wanyonge, watu wa chini?
Sema labda kuna pengo kwenye chama la.
Sasa wale, ile ni pengo kubwa. Kwa maana
Arudi kwa chama.
sasa mnasikia
Dunia?
Mwambieni arudi kwa chama.
nyinyi vijana sasa lazima mjitokeze. Lazima mtoke na muwe na roho kama ya Raila. Muwe watu ambao mnataka kufanyia kazi nchi hii. Lakini ukiweka pesa mbele, I'm telling you, you are wasting your time. Hautasaidia mtu na hautajisaidia. Kwa hivyo sisi wote kuna watu wengi katika Kenya hii ambayo wanaweza kusaidia lakini hawajapata nafasi. Unajua kama una pesa nani atakupigia kura? Kwa hivyo sasa nyinyi muelewe, mjue ya kwamba unaweza kukula pesa ya mtu na umunyime kura. Then you'll be able to choose the right people.
Acha ni.
SPM Buzz.